Ukiona nacheka cheka ujue sababu nimekuona wewe.
Mbona ni nyingi sana?
Nyingine utatumia kwa matumizi mengine madogo madogo ya nyumbani.
Lakini ni nyingi sana.
Ah, ah, muza mkaa, muza mkaa, muza, muza mkaa, muza mkaa, muza mkaa, muza.
Hata kujieleza kinafiki Mkane. Umefanya nini Bunga? Mbona nakuchukia hivyo? Na usiponiambia nitakufukuza hapa kwangu. Kama utaendelea kulia hivyo na huniambii chochote, maana yake kwamba kuna dhambi kubwa ambayo umeifanya na hutaki mimi nijue. Hebu niambie, Bunga kakufanya nini?
Yaani bro, ni bora niwe kimya kidogo, inaweza ikaleta faida kwa upande wako na upande wa Bunga.
Mkane, namaanisha nini?
Unajua sio kila siri lazima itoke. Siri zingine ukizitoa zinaweza kuleta maafa makubwa baadaye.
Bado unanichanganya Mkane. Unajua nini kuhusu Bunga?
Ni baada ya asubuhi sasa. Ni bora uwe na nyota njema kuliko hicho unachokihitaji. Ukweli wote anaojua shemeji Bunga, muulize yeye, anaweza akakwambia yote yalotokea.
Wewe uko wapi kwa sasa?
Niko nyumbani. Kwani kuna nini Bunga?
Kuna nini ndo nini sasa? Njoo haraka, nina shida na wewe.
Ah, ah.
Shemeji yako ananiita niende kwake, na wewe nenda bandani. Sasa ole wako ufanye ujinga ambao uliofanya tena jana, sitopenda. Sawa? Na kapitia madeni yote, maana nataka nikafungashe mzigo. Umenielewa?
Sawa bro, nitatekeleza yote haya.
Hao wajinga wenzao wako wapi?
Bado wamelala hapo ndani.
Wamelala? Ah, vichaa kweli. Wamelala mpaka saa hizi? Haya, kawaamshe. Na kazi nao nataka niwapeleke sehemu. Fanya haraka. Waambie fanya haraka bana. Haya, wananichelewesha.
We umbwa, sinadhani tushamalizana, unangojea nini? Kutaki jamani.
Ona yameniadhiri mapenzi.
Lakini Maureen, jaribu basi kuziheshimu hisia zangu hata kidogo, hata kwa asilimia chache tu, eh? Leo unanitupa, lakini hujui kesho yangu. Utakuja kunitaka, wakati unanitaka tayari nitakuwa nishaokotwa na watu wengine. Amini ulicho nacho basi.
Ah, ah, ah.
Laban, hilo ni dua la kuku alimpati mwewe. Mimi siwezi kutamani hata kidogo. Wewe ni kama choo cha stendi na una thamani yoyote, umbwa wewe.
Nashukuru kwa maneno yako, lakini Maureen, hata kama ndani ya moyo wako hakuna nafasi, nipatie hata kigoda basi nikalie. Hebu tazama maisha unayoyaishi. Mtu akikutana na wewe njiani atajua labda ni mtu smart, uko vizuri, lakini hiyo ni ukitoka tu, ukiwa nyumbani kwako, mazingira haya, mi nataka nikubadilishie Maureen, uishi maisha mazuri, unakokaa pawe pasafi. Naomba nafasi basi katika moyo wako, niongeeje ujue kwamba mi nakupenda na kuhitaji Maureen.
Ukae wapi? Kwenye moyo wa nani? Leo ni siku muhimu sana kwangu, naenda kumpokea chibaba wangu, kwa sitaki kumwona umbwa yote akipita mbele yangu. Nimesema ondoka baba, ondoka! Nimesema toka! Hebu toa kwato zako hapa, ondoka! Babu, ondoka, kuna king'ang'anizi kwako.
Sijui mapenzi vita ama mapenzi ubondia, limenikuta gharika, maumivu makali nomia, naishi mwili unaisha, mbona imeziba njia, uchungu nguruwe pita, mkuki usije ukaingia. Amenishika akili mapenzi.
Ungezipunguza dharau zako hizo Mkani, na ukizingatia una maisha magumu sana. Mbona unijali?
Sihitaji kuongea na mtu kwa sasa. Kama unahitaji mkaa, leta pesa nikupimie, ama mwingine mimi sina muda naye.
Nahitaji gunia la mkaa na sio mkaa wa kupima pima, na nataka wewe ndio upeleke nyumbani kwangu.
Kuna vijana ambaye anafanya hizo kazi. Mimi siwezi nikaondoka nikaacha hapa duka wazi.
Nitakupa kiasi cha pesa chochote kile unachokihitaji, ili mradi tu mkaa wangu ufike nyumbani. Na nataka wewe ndio upeleke nyumbani kwangu.
Wewe umeng'ang'ania sana hiyo mada. Unafikia michezo mimi siifahamu. Vitu umenikosa. Anaweza vipi nisikuuzie huo mkaa?
Nitakuja kumwambia kakako kuwa umekataa kuniuzia gunia la mkaa, na mimi sina kazi yoyote ile ya kufanya, na hapa siondoki.
Uchungu nguruwe pita, mkuki usije ukaingia. Amenishika akili mapenzi, ona yameniadhiri mapenzi, mwezio niliyakalili mapenzi, kumbe hayana ufadhili.
Kwani hujafua nguo?
Hapana, mume wangu, sabuni ilikuwa imeisha mume wangu.
Kwa hiyo mimi nikupe sabuni?
Hapana.
Kwani unakuwa mwanamke bogus wewe?
Hapana, hapana, hapana mume wangu.
Eh? Mbona kichwa chako kibovu? Unataka mimi nivae nguo chafu? Eh? Mbwa mmoja wewe. Shenzi wewe.
Sijui mapenzi vita ama mapenzi ubondia, limenikuta gharika, maumivu makali nomia, naishi mwili unaisha, mbona imeziba njia, uchungu nguruwe pita, mkuki usije ukaingia. Amenishika akili mapenzi, ona yameniadhiri mapenzi, mwezio niliyakalili mapenzi, kumbe hayana ufadhili. Muza mkaa, muza mkaa, muza, muza mkaa, muza mkaa, muza mkaa, muza. Yanayonikuta Muuza mkaa, muuza mkaa, muuza, muuza mkaa, muuza mkaa, muuza mkaa, muuza. Ah, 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 ah.
Shida nini Pendo? Mbona upo kwenye hali kama hiyo?
Na nguo chafu, alafu sabuni hamna. Mume wangu na aliniagizia nizifue, kwa hiyo akirudi akikuta hazijafuliwa atanipiga. Na hapa hajaacha hela ya sabuni na wala sabuni ndani hamna. Kama una kisabuni cha ambacho humo ndani tu unanawia nawia, mimi ungenipa tu nitakisafishia hizo nguo.
Yaani sabuni ninayotumia mimi kunawa? Hapana, hii issue ipo serious sana. Subiri.
Naishi mwili unaisha, mbona imeziba njia? Uchungu nguruwe pita, mkuki usije ukaingia. Amenishika akili. Ah.
Mbona ni nyingi sana?
Nyingine utaitumia kwa matumizi mengine madogo madogo ya nyumbani.
Lakini ni nyingi sana.
Muuza mkaa, muuza mkaa, muuza, muuza mkaa, muuza mkaa, muuza mkaa, muuza, yanayonikuta mazito. Muuza mkaa, muuza mkaa, muuza, muuza mkaa, muuza mkaa, muuza mkaa, muuza. Ah, ah.
Mori. Mori. Nisubiri basi, sikiliza basi. Mori, mama. Kwani unakuwa sio mwelewa lakini? Yaani hivi unaona hivi halali kabisa tunakimbizana kama watoto wadogo rafiki yangu. Jaribu basi kunielewa. Tukae sasa, mimi nataka tukae tuzidi kuongea. Unaenda wapi sasa?
Wewe Kinyago, mbona unashindwa kunielewa? Nimekwambia leo kuna mtu muhimu sana naenda kumfuata huku. Kwa nahisi tu kama mtu unanivuruga akili.
Mori, hebu nisikilize basi.
Sijui mapenzi vita ama mapenzi ubondia, limenikuta gharika, maumivu makali nomia, naishi mwili unaisha, mbona imeziba njia? Uchungu nguruwe pita, mkuki usije ukaingia. Amenishika akili mapenzi, ona yameniadhiri mapenzi.
Kwa hiyo una mahusiano na mzamkaa? Eh? Kwa macho yangu mawili nimewaona anakupa hadi pesa. Eh? Mara nyingi nimekuwa nikikwambia unakuwa unagoma. Leo kwa macho yangu mawili nimeona. Tena mbaya zaidi anakupa hadi pesa naona. Eh? Kwani wewe mwanamke unataka nini wewe?
Sina mahusiano na yule mtu.
Nini?
Hapana mume wangu, yule sina mahusiano naye. Ni hela tu nilimwomba kidogo aniongeze mimi.
Kwa hiyo wewe unanitangazia mimi shida eti? Eh? Unawaambia watu kwamba mimi sina hela, mimi nakunyanyasa. Wewe unataka nini wewe mwanamke? Nitakuja kukua wewe. Mimi nitakuja kufanya kitu hamna. Sasa sikia. Leo nakuchukua wewe naenda kukuonyesha show mbele ya huyo mzamkaa. Mshenzi wewe, hebu twende. Naenda kukuonyesha huko huko. Adeki.
Muuza mkaa, muuza mkaa, muuza, muuza mkaa, muuza mkaa, muuza mkaa, muuza, yanayonikuta mazito. Muuza mkaa, muuza mkaa, muuza, muuza mkaa, muuza mkaa, muuza mkaa, muuza.
Kuna sehemu naelekea. Ah, basi sawa, nakuja sasa hivi. Sikia we mbwa, kuna sehemu naelekea, nikukute nyumbani. Yaani kwa upumbavu ulioufanya nakuja kukunyosha huko huko. Mshenzi wewe.
Sijui mapenzi vita ama mapenzi ubondia, limenikuta gharika, maumivu makali nomia, naishi mwili unaisha, mbona imeziba njia, uchungu nguruwe pita, mkuki usije ukaingia, yamenishika akili mapenzi.
Halo babe. Hapana, nanipa hapa stendi. Nachukua usafiri anaokuja stendi moja kwa moja Magufuli.
Ona yameniadhiri mapenzi, mwezio niliyakalili mapenzi, kumbe hayana ufadhili. Muuza mkaa, muuza mkaa, muuza, muuza mkaa, muuza mkaa, muuza mkaa, muuza, yanayonikuta mazito. Muuza mkaa, muuza mkaa,